Hapa pia kutoka hapa hadi hapa 37. Sasa hii hapa ina turn up, nguo za watu wazima hizi zinakuwa na turn up huku chini, inakuwa na mkunjo ule wa chini tofauti na modo. Kwa kama utakuwa na mkunjo hapa nitaweka 3.5, hapa nitaweka 3. Hapa 3.5, hapa 3. Sawa eh? Kwa hiyo hapa hadi hapa, hii hapa ni turn up, huku ni juu. Kwa hiyo hapa kinachofanyika hapa tunapima nini? Tunatakiwa tuanze kupima flies. Flies ya mtu mzima unaweza kumwekea 6 au 7 hivyo. Mimi namwekea 6.5 itakuwa fupi, namwekea 7. Hapa 7 nashusha inchi 2.5. Huku nako pia naweka 7 nashusha inchi 2.5. Hapo unaweza kushusha 2.5 au 3. Acha tuweke 3 kabisa kwa vile ni mtu mzima, 3 3. Kwa hiyo sasa hapa tunapiga mstari
Hapa mpaka hapa umepima.
7 na mtu mzima 6.5 au 7. Hapa hadi hapo unaweza kuweka 2.5 au 3. Ili kuishepu vizuri hii nguo, vipimo vinatakiwa vianzie huku kuja huku. Lakini mara nyingi huwa vinatoka hapa kwenda hapa, lakini mimi naonaga ni vizuri kutoka huku kuja huku. Hapa mwanzo ni hapa, mwanzo wa kitambaa hapa ndio unatakiwa uwe mwanzo hapa, kwa maana tukapiga mstari. Kwa sasa hapa tunapima paja. Paja anavaa 28. 28 tukigawa mara mbili itakuwa ni 10 na
Kwa hiyo una mwanzo wako wa kitambaa,
mwanzo wa kitambaa ni huu kwenda huku.
kwa hiyo moja inaanzia wapi?
Moja 28.
Unapohesabu 28.
28 mfano hapo unaweza ukaweka hapa 14 na kwenda huku.
Na kwenda.
Kwa hiyo paja tunaanzia kupima hapa kuja huku, lakini mwingine anaweza akaanzia huku kuja huku. Sasa hapa ni hivi 28 iko hapa. Kwa hiyo 28 iko hapa. Kwa hiyo hapa unaweza ukarudi nchi moja au 1.5 au 2 kurudi yaani unaweka alama hizi. Sawa? Tunapima kiuno. Kiuno chake ni 34.
Kwa nini unarudi?
Hapa narudi ili kupata usawa wa kushusha hii. Nione itashukia wapi hii flies hapa.
Size ushapima ni ngapi? Ipi?
Flies hapa tayari tumeshapima. Sasa hapa inategemea ni kiuno chake. Ingekuwa kwamba hii hapa ni modo, tungeanzia kupima kiuno huku kuja huku.
Lakini
Lakini sio modo, hii inalinda, ni zile za watu wazima inalinda. Lazima tuweke linda mbili. Kwa hapo tutaongeza kiuno chake kiko hapa ni 38, 34 mara mbili, mara 4 itakuwa ni 8.5. Kwa hiyo tunapima 8.5 iko hapa. Alafu hapa tunaongeza nchi 3 kwa niaba ya linda, alafu tunaongeza nusu nchi kwa niaba ya kushona. Sawa? Kwa sasa hapa sasa ndo tunaangalia, je, huu mstari wetu hapo utakaaje? Utakalia wapi? Kwenye aidha kwenye mbili hapa au kwenye mbili, kwenye moja, aidha kwenye mbili au kwenye 1.5 au kwenye moja. Ndio maana mimi kuweka hii mistari. Ukiweka kwenye mbili naona itakaa vizuri. Ukiweka hapo inakaa hivi. Inanyooka moja kwa moja. Kwa hiyo hapo iko sawa. Sasa kama ingekuwa ni modo, kwa hiyo ingekuwa huku. Haiwezi kutoka huku kuja huku. Kwa hiyo lazima vipimo vingeanzia huku kuja huku. Hapa tungefanya kama vile kushape nguo. Sawa, eh? Hapa tungefanya kuishape kama ni modo, lakini kwa sababu kama ni paja kubwa hivi kwenye modo, alafu anasema kwamba ni modo haina hizi linda, kwa hiyo tungeanzia kupima hapa hadi hapa. Huku tungefanya tu kuishape hivi. Ehe. Kwa hiyo kinachofuata hapa lazima ukate hapa. Unaangalia tu maeneo yote ya kukatia, labda hapa hapa hivi au nini hapa mfano. Ya, mfano labda hapa. Unaweza ukaweka tena alama kwa staili hii. Sasa hapa tunapima huku chini. Huku chini kwenye turn up, watu wazima wanahitaji manguo mapana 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 mapana. Kwa hiyo mimi nitamwekea 10. Nitamwekea 10. Japo 10 ni kubwa hii. Tuweke 19. Tumwekee 19. 19. Hapa pia 19.
Kwa hiyo sasa hapo unatakiwa uangalie, je, hii kutoka huku kuja huku itakuwa kubwa sana? Unaangalia hivi, nadhani itakuwa kubwa. Kwa hiyo unatakiwa uianzie hivi, vipimo vyako vianzie huku, yaani unaisogeza nguo huku. Sawa eh? Napigia mstari hapa, labda napigia mstari hapa. Kwa hiyo sasa hii 19 naianzia sasa kuipima hapa, kuirudisha huku. 19 iko hapa. Sijui umeona ilivyotoka. Kwa hiyo haikuanzia huku, ingeanzia huku, hii hapa, huu mkato wetu wa huku ungetoka kule unakuja huku. Kwa hiyo sasa ili usije sana huku, lazima tuianzie hapa ili pande tu moja kwa moja hapa. Huku tutashape hivi, tutaingiza huku. Kwa hiyo hapa tunakuja hapa. Tunakuja hapa, paja letu hili hapa linakuja moja kwa moja hadi hapa, linaishia hapa paja. Alafu hapa tunafanya kushusha tu hapa kama tulivyofanya kwenye mkono wa shati, kushusha tu hivi. Kwa hapa lazima tujaribu tushape hapa sasa, kuangalia hivi ikae vizuri. Hapa sasa unatakiwa mwenyewe fundi unaangalia hapa ili
Kwa upana ni 18 ukagawa kwa mbili, upana wa chini.
upana wa chini 19 nikagawa kwa mbili. Sawa? Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuishape hii nguo yetu hapa. Hapa tushape tena, tunaingia kidogo kidogo huku. Fundi kama fundi lazima uwe mchoraji. Wewe unajua kuchora chora kidogo angalau. Uone vile vya uchoraji uchoraji. 19 hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo hapa lazima ije hivi, lazima ije hivi, alafu ije hivi, ije ikote hapa kwenye 10, kwenye paja hapa. Sawa eh? Hapa nimeweka kidogo kama vile uchafu, maana ni nyingi hapo. Kwa hiyo sisi ni hii hapa. Hii hapa inakuja hivi, inakuja hadi hapa. Hii hapa. Utaikata sasa hivi utaona jinsi itakavyokaa. Huku nako pia una shape, unaiminyaminya kidogo kidogo kwamba ilete kama shape fulani hivi. Inakuja hadi hapa. Sawa eh? Sasa hapa juu kuna nchi mbili. Hii hapa ni nchi mbili. Tunaiweka hivi. Maana kutoka hapa hadi hapa kuna nchi mbili. Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa lazima pawepo nchi mbili. Sasa tunapima hivi nchi mbili. Hapa kuna nini? Kuna ile nini? Ile flies ambayo itaishia zipu. Zipu itaishia hapa kwenye 7. Hapa ndio itaishia zipu. Kwa hiyo sasa kuna wengine hapa kwanza lazima tukunje hivi. Hapa tunafanya kuchonga sasa. Sawa? Hapa pia tunachonga kwenda hivi. Lakini sio lazima. Kwa sababu ndio hichi nataka nizungumze sasa hivi hapo. Kwamba kuna wengine huwa wanafanya nini? Kuna wengine hapo huwa wanakata hichi, wanakatia humu, yani wanakata nguo kama nguo hivi hadi humu, afu baadaye anakuja kubandika tena kitu kingine upya. Sasa mimi naona kama hiyo ni kama vile kazi tena. Kwa hiyo mimi naachaga hivi, nakataga tu moja kwa moja inabakigi hapa. Kwa hiyo nafanya tu kikunja hapa ili nirahisishie. Sawa? Hadi hapa tukate. Tukate hapa. Ili tuje tupime cha nyuma.